Karibu kwenye simulizi hii ya mapenzi. Kama upo chini ya miaka 18, simulizi hii inaweza ikawa sio nzuri kwako. Ni kuombe uweze kuchukua tahadhari, kwani maneno yaliyotajwa kwenye simulizi hii yanaweza yakaleta ukakasi kwenye masikio ya watu. Karibu na uenjoy kwenye simulizi hii ya Mvulana wa Chuo. Ilikuwa Ijumaa usiku saa 4 kasoro, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, mtaa wa Mbuyuni Kibamba CCM, ndani ya nyumba moja kubwa sana iliyozungushiwa ukuta mkubwa kwa maana ya fensi, na nyumba nyingine ndogo tatu za vyumba viwili na sebule za kupangisha, na moja iliyokuwa na chumba kimoja tu. Licha ya kujengwa kwa ajili ya mlinzi, lakini nacho kilipangishwa. Binti mmoja mrembo sana mwenye miaka 28 aliitwa Suzana. Mtaani vijana humuita Suzana Mahips, na hii ilitokana na jinsi mwili wake ulivyo, maana alikuwa ni binti aliyejaliwa umbo namba 8 likapambwa na mapaja manene na makalio makubwa sana. Ilifikia kipindi vijana wakorofi huwa wanapiga miruzi hasa wakimuona anapita mtaani akitembea kwa miguu, kitendo kilichosababisha awe anashindwa kushuka ndani ya gari lake aina ya Toyota RAV4. Hata anaponunua kitu kama gazeti au mboga za majani, nyama kwenye mabucha, samaki na kadhalika, Suzana alikuwa anaagiza akiwa ndani ya gari. Bahati nzuri kwake, wadau wenye kuuza vitu hivyo pale mtaani walikuwa wanamjua na walikuwa wanamfahamu ya kwamba Suzana akishuka ataweza kusumbuliwa na watu. Usiku huu Suzana Mahips alikuwa amejilaza kitandani mtupu kama alivyozaliwa na kufanya umbo lake lionekane wazi kabisa. Mle chumbani pia alikuwepo mzee Mashaka. Mzee Mashaka alikuwa ni mzee wa makamu wa miaka 59. Alikuwa anamalizia kufunga mkanda wa suruali yake. Baby, ina maana ndio basi hatufanyi tena? Aliuliza Suzana kwa sauti ya unyonge sana, akionekana kuhitaji kitu fulani. Mzee Mashaka akamwambia, nimechelewa sana, alafu nimechoka sana. Usijali, kesho utaenjoy. Ilikuwa ni sauti ya mzee Mashaka huku akichukua simu yake na funguo za gari mezani na kuanza kutoka nje. Kila siku unasema hivyo hivyo, ukija unanichezea tu, alafu unaniacha na hamu zangu. Sijui unadhani nani atanikata kiu zaidi yako, aliisemea kimoyomoyo Suzana, huku anajiinua na kuichukua nguo yake nyepesi inayoangaza ya kulalia na kuivaa bila nguo nyingine yoyote ndani na kufanya mwili wake uonekane vyema, hasa mahipsi na makalio yake manene yaliyojaa ukubwa wa kutosha. Ila usijali mpenzi, hata leo nimeenjoy sana mpaka kiuno kinaniuma, aliongea Suzana akimliwaza mzee Mashaka asijione dhaifu, lakini moyoni alimlaumu kwa tabia yake ya kumwacha njiani kila siku tokea wamekutana kuanza kufanya mapenzi bila kumfikisha kwenye kilele cha utamu wenyewe. Sasa ungenikuta enzi zangu, ungekimbia bila viatu, nilikuwa sibanduki, aliongea mzee Mashaka akionyesha uso wa tabasamu la ushindi. Waliagana na mzee Mashaka akaingia kwenye gari lake aina ya Nissan Safari na kuondoka zake, huko Suzana mpenzi wake ambaye umri wake ni sawa na binti yake wa pili Sofia akimfungulia geti na yeye akapita na kutokomea zake. Suzana alifunga geti huku akiwa ana mawazo mengi sana juu ya penzi lake na huyo mzee Mashaka, baba wa rafiki yake Sofia, ambaye ni penzi linalomtesa sana. Ni mwaka wa 3 sasa toka kutana kwanza kuwa wapenzi na mzee Mashaka, lakini hakuwahi kuenjoy penzi la mzee huyu tena. Mbaya zaidi, mzee Mashaka ndiye mpenzi wake wa kwanza na ndiye aliyechukua usichana wake na kumwingilia kwa mara ya kwanza. Aliwaza sana Suzana akiwa amesimama pale kwenye geti la ambalo hakuweka mlinzi, maana kulikuwa na wapangaji familia tatu.
Pia kuna kijana mmoja ambaye alijulishwa kuwa ni mwanafunzi wa chuo anahitaji kupanga chumba kimoja. Licha ya kuruhusu kijana huyo aingie kwenye chumba hicho, lakini ni wiki sasa ilikuwa inakaribia kuisha bila kutana na mpangaji huyu na kupeana mkataba na kupewa pesa yake ya miezi mitatu. Hii ni kutokana na shughuli zake za kila siku. Kabla ya kuajiliwa na Benki ya Wananchi kama mhasibu msaidizi wa tawi la Ubungo, Susan alikuwa anasoma chuo cha usimamizi wa fedha akiwa ametokea mkoani Iringa kwenye familia ya kawaida ya watoto watatu, wawili wakiwa ni wanaume ambao ni kaka zake. Baba na mama yake waliwalea kwa misingi ya maadili mema, kitendo kilichosababisha mpaka mwaka wa pili katikati akiwa chuo bado Susan alikuwa hajawahi kuruhusu dudu ya mwanaume yeyote kuingia kwenye kitumbua chake. Sasa ikawa chuo ndipo alipokutana na Sofia Mashaka. Huyo alikuwa mtoto wa pili wa mzee Mashaka kati ya watoto watano, akitanguliwa na kaka yake Antoni, mwenyewe walimuita Tony. Pale chuo Susan aliwapa wakati mgumu sana vijana wa kiume kutokana na uzuri wake wa mwili na sura, pia tabia yake ya upole na utulivu aliwavutia wengi sana. Vijana kwa wazee wa mjini walihangaika sana, wakipanda dau kwa ahadi nyingi sana, huku wengine wakitangaza ndoa na kutanguliza ofa mbalimbali, lakini zote ziligonga mwamba hadi siku ambayo Tony alipomwona dada yake Sofia akiwa na Susan alipokuwa anamtembelea pale chuo. Sophie, unaonaje ukiniunganishia na huyo demu? Tony alimpigia simu dada yake baada ya kurudi nyumbani, maana dada yake alikuwa anakaa hostel chumba kimoja na Susan. Ni mgumu huyu, alafu mshamba fulani hivi, sijui kama utaweza, alijibu Sofia. Lakini Tony akajipa moyo, hakuna kinachoshindikana. Tony akaamini ya kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai, panya hata nepe vipi ni riziki kwa paka. Kweli ikawa hivyo. Jumamosi Sofia na Susan walienda nyumbani kwa kina Sofia. Licha ya kumkuta Tony, lakini hakuweza kuongea chochote na binti huyu mrembo. Ni baada ya kumkuta baba yao mzee Mashaka akiwa amejaa tele pale nyumbani. Ni mzee mwenye tabia ya kupenda sana mabinti wadogo. Hilo likawa tatizo kwa Tony. Angekuwepo mama yao peke yake isingekuwa tatizo, na mbaya zaidi mzee Mashaka alikuwa nao bega kwa bega pale sebreni. Hata muda wa kuondoka ulipowadia, aliwachukua kwenye gari na kuwapeleka kwanza madukani na kuwafanyia shopping ya nguvu kabla ya kuwapeleka kwenye hotel moja kubwa kwa ajili ya chakula cha jioni. Susan hakuwa ametilia mashaka juu ya ofa hiyo ya mzee Mashaka, baba yake Sofia, hasa ukizingatia ni baba wa rafiki yake. Siku hiyo ilipita salama. Mzee Mashaka akarudisha wakina Susan hostel akiahidi kuwapitia wikendi ijayo, lakini haikuwa hivyo. Mzee Mashaka akacheza mchezo wa akili nyingi sana. Kwanza akaanzia nyumbani, akaongea kirefu na mkewe akijifanya kuwa hazielewi tabia za watoto wake, hasa hawa wakubwa Tony na Sofia. Hivyo amwite Sofia ili akae nao wote kwa pamoja, aongee nao juu ya mwenendo wao. Kweli mama alimpigia simu mwanae Sofia na kumwambia aje haraka peke yake, kwani ana mazungumzo muhimu. Saa 5 asubuhi mzee Mashaka alisimamisha gari kwenye hostel, akajifanya kumuulizia mwanae Sofia. Akaambiwa ametoka ila yupo rafiki yake. Akaomba aitwe huyo rafiki yake ambaye ni Susan. Susan alipofika akamsalimia mzee Mashaka, kisha akaambiwa kuwa akajiandae ili waende mjini wakachukue baadhi ya mahitaji ya Sofia, maana yeye mwenyewe ana kikao na mama yake. Susan pasipo kujua kuwa mzee Mashaka ana lake jambo, akaenda kujiandaa haraka na kuondoka na mzee Mashaka. Kwanza kabisa walianzia kwenye maduka ya nguo na viatu vya kike, pia kwenye maduka ya urembo. Kitu kilichoanza kumshangaza Susan ni kwamba manunuzi yote yaliyofanywa yalimruhusu yeye na sio Sofia kama alivyoambiwa. Hatimaye saa 7 mchana walikuwa wameingia kwenye hotel, na hoteli hiyo ilikuwa ni moja ya hoteli kubwa zenye gharama za juu.
Wanaoingia watu hasa wale wenye uwezo mkubwa wa kifedha. Na kwa kisingizio cha busara ya heshima ya kutopenda kuonekana na watu sehemu kama zile, mzee Mashaka akashauri wachukue chumba chenye chumba na sebure ili wakae wakipata chakula cha mchana. Ikawa akiwa mwenye wasiwasi, Susan alikubali, lakini moyoni mwake akipanga namna ya kuepuka mtego wote ambao ungetengwa au mtego wote ambao ungetegwa na Baba Sofia. Waliingia ndani ya chumba kizuri ambacho kina kila kitu, ambapo ungeweza kwa humo hata wiki nzima pasipo kutoka nje. Wakaletewa vinywaji vyao wakati wakisubiri chakula. Mzee Mashaka aliagiza wine na Susan aliagiza soda. Walikunywa huku Mzee Mashaka akijitahidi kuongea kwa ucheshi uliosababisha Susan aondokewe na wasiwasi na kuamini mzee huyu kwamba hakuwa na nia mbaya. Ni nini kilichoendelea baina ya Mzee Mashaka na binti huyu? Usikose sehemu ya pili ambayo nitakuja na kisa kamili. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Usiache kusubscribe, lakini pia usikose sehemu ya pili na mwendelezo wa story hii kwa ujumla. Asante.